Bwana Yusuph Manji leo amepelekwa mahakamani kusomewa mashtaka yake. Kwa hiyo ninaamini kwamba haki itatendeka kwa pande zote mbili. Haki itatendeka kwa serikali au haki itatendeka, I mean, haki itatendeka kwa jamhuri au haki itatendeka kwa mshtakiwa. Kwa hiyo kimsingi ninaamini sasa hivi yuko mahakamani, siwezi kuzungumzia habari ya kule mahakamani. Mimi nafahamu ni mtuhumiwa wetu, tulikuwa tunamhoji na baadaye alilalamika kwamba anajisikia vibaya na tukaleta madaktari wetu kutoka Kilwa Road. Alikuwa analalamika kwamba huwa ana matatizo ya moyo, kwa hiyo na madaktari wetu akawa ni vizuri akaenda kuchunguzwa zaidi. Kwa hiyo alipelekwa Muhimbili hospitali akapata matibabu, hali yake ikawa stable. Kwa hiyo ndicho kilichofanyika, lakini amekaa muda huo kwa sababu ya nature ya kosa lenyewe. Upelelezi unahitaji mambo mengi sana, lakini kama mnavyojua kuna mambo ya uhamiaji kama mlivyosikia anazungumzia. Kuna watu wengine walionekana wanafanya kazi tu hapa nchini, siwezi kuyazungumzia sana. Kwa hiyo kuna complications, kuna kesi yenyewe ina mambo mengi, kwa hiyo ndio maana imechukua muda mrefu.